Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mbunge Samia, Samia.
Karibu kwenye taarifa za Mwananchi Digital kutoka Ngara mkoani Kagera. Wananchi wa jimbo la Ngara wameililia serikali juu ya upatikanaji hafifu wa maji ndani ya jimbo hilo, jambo ambalo limemwibua mbunge wa jimbo hilo Ndaisaba Ruhoro kutaka kujua nini hatima ya wananchi wake kwa mamlaka ya maji vijijini Ruwasa. Hayo yamejiri katika ziara ya mbunge huyo yenye lengo la kusikiliza na kutatua kero za wananchi wa Ngara.
Na nitumie nafasi hii kukushukuru kwa jitihada zako kubwa ambazo umeshirikiana na Ruwasa kuhakikisha kwamba tunafikia hapa tulipo. Na kama utakumbuka,
Ngoja kwanza, maji hata kwa wiki moja hayapatikani. Mwenyekiti wa jumuiya njoo hapa. Miezi ngoja
labda na sasa hivi tena hamna, unajichanganya yako
kwanza. Mwenyekiti wa jumuiya njoo. Fundi, leo maji yapo hayapo?
Yapo. Yapo. Ila tuna DP karibu dada, na DP ile pale. DP ile pale.
Haya. Nani?
Mwenyekiti
Hebu kafungue pale uone maji yapo hayapo. Nenda kafungue pale.
Muhweza oye! Ndugu zangu, huu mradi tuseme kweli, wanachosema wananchi ni halali. Tumeshasikia maneno wake, mwenyekiti alishajihuzuru, katibu alijihuzuru, mradi unaendeshwa na fundi na mhasibu, watu hawa. Na kama nakumbuka ile kamati ilivyopendekezwa na wataalamu wa Ruwasa, sisi wenye viti hatukuhusishwa, watendaji hatukuhusishwa, walikuwakilishwa na watu ambao ni watumishi wa serikali. Kwa maana hiyo, mradi huu wa Muhweza unaendeshwa na watu hao, fundi na mhasibu. Sasa wakisikia kuna ugeni ndio wanafungua maji.
sawa.
Ngoja mpe diwani. Diwani, hebu sema bwana.
Mheshimiwa Mbunge, ni kweli swala la maji ya Muhweza ambayo inahudumiwa na jumuiya ya Muhweza, baada ya kugundua kwamba mradi huo unakwenda ukisuasua na viongozi wake baada ya kuwa wamejiuzuru, sasa hivi Ruwasa waliunganisha mradi wa maji ya Muhweza Mabawe Mkaliza kwenda Kabanga. Sasa hivi mradi ule una viongozi tofauti na hawa. Kwa hiyo ninaamini kwamba
Ngoja.
Zaidi.
Sasa mzee, hawataweza kuhudumia watu wa huku.
Yani naomba nieleze.
Efficiency yake itakuwa ni shida. Hebu mpe engineer eleze. Mpe engineer. Hebu eleze.
Mabawe hoye! Muhweza hoye! Alichosema diwani ni sahihi. Na serikali kupitia Ruwasa inaendelea kuboresha utoaji wa huduma ya maji kwa wananchi, na imeleta utaratibu sasa wa kuunganisha zile jumuiya kuhakikisha kwamba inapata jumuiya ambayo inaweza kuwa na wataalamu wote, kwa maana ya mhasibu ambaye ana taaluma hiyo, fundi, lakini pia iwe rahisi kuzihudumia. Kwa hiyo
Mlinihusisha wakati mnawaunganisha Kabanga, Mabawe na hapa.
na waliohusishwa kama alivyosema Mheshimiwa diwani ni viongozi, na tayari Mheshimiwa mbunge, kama unavyofahamu mwanzoni fedha zilikuwa zinakusanywa mikononi. Sasa kwenye uboreshaji huo sasa hivi tayari tumeingia mfumo wa serikali wa kulipa kwa control number.
Ngoja. Hivi kweli mtu anayetoka Kabanga aje asimamie maji ya Mabawe ya Muhweza atakuwa na uchungu wa maji ya hapa Muhweza?
Naomba nitoe ufafanuzi Mheshimiwa mbunge.
Labda nishawishi nikubali, sio mimi tu, nishawishi mimi na hao wakikubali na mimi nakubali.
Mheshimiwa Mbunge, na hiyo sio ya Ngara tu, Mheshimiwa Mbunge. RUWASA makao makuu kupitia stadi na mambo mbalimbali imeleta utaratibu ambao itakuwa ni rahisi kuhudumia hizi kuhudumia jamii na miradi kwa ujumla, kwa maana ya kwamba kuwa na vyombo ambavyo viko imara na vivyo.
Sasa kama mliwaunganisha lini?
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Hebu niambie, mliunganisha lini? Ilikuwa tarehe ngapi mwezi wa ngapi walipoungana?
Ni mwezi wa pili mwishoni,
Mwezi wa pili mwishoni, tuashumu tarehe 28 mwezi wa pili, si ndio? Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi brother? Leo ni tarehe 22 mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu, si ndio? Imepita miezi mingapi?
bado mwezi
Tarehe 12 leo
Sawa, imepita miezi mingapi?
bado mwezi haujafika.
Mwezi haujapita, si ndio? Mwenyekiti wa kijiji njoo. Hao waliounganishwa wanaoitwa ndio jumuiya inayosimamia Kabanga, Mabawe na Muheza, tokea hiyo tarehe wameshafika ofisini kwako? Hawajafika?
hawajafika.
Hawafai. Yaani kwa hivi, ndugu zangu, nisikilizeni. Nisikilizeni, mimi msinilaumu, haiwezekani. Yaani iko hivi, huduma ya maji ni sawa na huduma ya chakula. Usipokula unakufa. Usipopata maji unakunywa maji machafu na unaweza ukaugua na ukafa. Wewe uliyepewa dhamana ya kusimamia maslahi ya wananchi, huwezi kukaa mwezi mzima umetulia zako nyumbani, wananchi wa Muheza wanahangaika, halafu unatuambia una machungu na wananchi wa Muheza. Haiwezekani. Hayo maji wewe umeyapampu lini yakaanza kutoka pale? Mpe maiki, umeyapampu lini?
Tangia Jumapili iliyopita.
Sasa mmeanza kuyaona lini maji? Ndugu zangu nisikilize, ndasaba munyumvirize. Ndugu yangu ndiye Mkama, ndugu yangu ndiye Mkama. Hizi models za public service delivery zina changamoto zake, efficiency yake iko questionable. Unapozungumza mdomoni yanaonekana ni maneno mazuri, lakini ziko models nyingi za public service delivery zimegoma kutoa huduma kwa wananchi. Utaratibu unaotengenezwa hata kama ni utaratibu mzuri, kama hautatui changamoto za wananchi ni feki tu. Narudia, utaratibu wowote unaowekwa kwa ajili ya kutatua matatizo ya wananchi, kama hautatui matatizo ya wananchi ni pumba tupu. Sasa nasema hivi, mimi sitaki kujua mumeunganisha au hamjaunganisha, yuko mhasibu siyo na nani ndana, sitaki kusikia. Nachotaka kusikia maji yasikatike Muheza. Na ndugu zangu katika hili sina mzaha. Sitaki haiwezekani. Wewe unaundwa huko huko Kabanga, ndio yale yale ya Murusagamba. Tumeenda Murusagamba, tunaambiwa mwenyekiti wa jumuiya ya maji ya Magamba anatoka Ntanga. Nilisema ni pumba tu, pumba. Nimemaliza. Nataka maji. Haya, mpe maiki. Nataka maji hapa. Nataka maji.
Mbunge, na jopo uliofuatana nalo. Nataka niseme neno moja tu nilikuwa nimesahau.
Nisikilize, iko hivi, kama miundombinu ingekuwa imechoka kabisa, Hayo maji leo yasingemwagika. Yametoka wapi? Kama leo yametoka, si kila siku wao wanafanya hivyo hivyo yaje? Uongozi feki.
Taarifa tunazozipokea wanasema kipindi cha mvua wananchi wanakinga maji ya mvua, wakijaza tenki kule maji hayatoki, tenki likabomoka. Kwa hiyo wanataka maji yakiingia mle ya choto yaishe, ndio maana hawapandishi maji kipindi cha mvua.
Linabomokaje? Maji yanatakiwa kae kwenye tenki hata miaka miwili. Tenki gani linabomoka?
Taarifa tulionayo kwamba hawapandishi maji kipindi cha mvua kwa sababu yakikaa muda watu hayachoti, eti tenki litabomoka.
Waweke maji likibomoka, waweke ile tenki la plastiki. Muheza oye! Muheza safi! Nimesema hivi, wapampu maji yaingie kwenye tenki. Kama walikula hela wakajenga vitu feki feki, tenki libomoke, acha lipasuke. Waende waweke tenki la plastiki la lita 100,000. Tutaendelea kupata maji kwa plastiki wakati tunasubiri wajenge jingine imara. Hayo mambo ya kubangaiza bangaiza hatuwezi kuyakubali sisi. Ndugu yangu Ruwasa, hatuna mzaa. Wewe fundi Muheza wewe. Nikirudi nikasikia wananchi wangu hawapati maji, kuna watu mtarara ndani. Nimemaliza. Kuanzia leo nisikie wananchi wanapata maji, basi sio story nyingine.
Asante kwa muda wako na nikusihi kuendelea kutufuatilia kupitia platform zetu mbalimbali, website, Facebook, Instagram na Twitter. Mimi ni Hamis na hii ni Mwananchi Digital. Baki nasi.
Samia, Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.